Ibada hiyo, lakini kwa sasa tutaendelea hapo hapo tulipoachia. Baada ya Gideon kutoa sababu nyingi mbele za Mungu kwamba yeye hafai kwenda vitani, nilikwambia sababu kuu ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa inamwambia you cannot make it. Angalia hii familia, hakuna mtu amekuwa mtumishi wa Mungu, wewe ndio unataka kuanza. Madhabahu ilikuwa inamwambia you can't do it. Amen. Ilikuwa inamwambia hii familia watu hawasomi wakienda mbali. Do you want to make it? So hiyo madhabahu ilimkataza kataza mambo mengi na ikawa inamshambulia. Madhabahu inashambulia mtu, ina attack. Unisikilize. Sawa? Ina attack mtu na inamfanya asikie weak, kuwa dhaifu, na anaweza asifanye anachotaka kufanya kwa sababu anasikia weakness. Hiyo ni madhabahu. Inaweza kutengeneza mazingira mpaka ukasikia you are not even supposed to be there. You're supposed to die. Na ndio unasikia kuna watu wanakunywa sumu, wanaenda kujitupa kwenye kisima. Mtu anatoka tu mbio anaanguka ndani ya kisima, anaenda na anaingia na kichwa, hawezi kurudi. Na hii ni madhabahu imeongea na yeye, inamwambia si unaona mahali umefika, you cannot live, so go and die. Na anaondoka anajitupa kwenye kisima, anakufa. Mwingine anakoroga dawa, anaambiwa si unaona hata familia haiendi, so drink poison, enda. Kuna mama mmoja niliona kwenye TV Citizen, yeye alipatia watoto wake watatu sumu, alafu na akakunywa na yeye, wakaenda wote. Mzee anakuja anakuta watu wote wameenda. Hii ni altar. Imemwambia si unaona mahali mmefika, you are not supposed to go. Kwa hivyo madhabahu huwa zinasumbua watu sana. Na ndio maana tunakuambia, tunakufundisha madhara ya madhabahu, zinafanyaje kazi, ni nini, then we tell you how to build the Lord's altar. Na nilikwambia katika mafundisho haya, you don't join a church, you join Jesus. Amen. Ukijiunga na kanisa, hii mambo ya madhabahu itakusumbua tu. Itakiwa ujiungamanishe na Yesu anayeokoa, the deliverer, the savior. Sasa hebu nisome mstari wa Judges chapter 6, Waamuzi sura ya 6, nitasoma mstari wa 22. Unajua Gideon aliendelea kuzungumza na malaika na Mungu akawa amemwambia nitaenda na wewe. Sawa? Tulimalizia pale kwamba Mungu alimwambia I'll go with you na utawapiga Wamidiani kama unampiga mtu mmoja. Tuliishia hapo. Now Gideon ameshasikia sauti ya Mungu na ameona malaika. Unisikilize vizuri. Mstari wa 22 unasema, and when Gideon perceived that he was an angel of the Lord, Gideon said, alipogundua aliyekuwa anaongea naye hakuwa mtu, alikuwa ni malaika wa Mungu. Akasema, alas, O Lord God, for now I have seen the angel of the Lord face to face. Akashangaa akasema, ah Bwana, nimemuona malaika wa Bwana uso kwa uso. Aliogopa. Unajua kumuona Mungu sio rahisi. Kwa zamani hizi zile, sio sahi. Saa hizi ukiokoka Yesu ni Bwana, unamuona Mungu. Because ukimpokea Yesu, umempokea na Mungu mwenyewe. Maana Yesu ni Mungu. Sawa sawa. Kwa hivyo zamani zile ilikuwa mtu akiona malaika ni ajabu na inatisha, na mpaka akimbie kuleta sadaka aweke hapo, maana ameona malaika. Ilikuwa inatisha mtu kuona malaika. Tena ilikuwa ni kama umechaguliwa sana ndio uone malaika. Kwa hivyo anasema, for now I have seen the angel of the Lord face to face. Nimeona malaika wa Bwana uso kwa uso. The Lord said to him, Bwana akamwambia, peace be to you, amani iwe nawe. Nataka nianzie hapa. Ukitaka kupata kuanza kujenga madhabahu, kitu cha kwanza ni lazima umuone Mungu.
Na kipindi tulichonacho sasa hatumuoni Mungu kwa kujiunga na kanisa. Kwa sababu nilikuambia makanisa ni mengi lakini Mungu kidogo. Haujanielewa Kiswahili changu. Sawa? Makanisa ni mengi kila mahali, lakini Mungu ndani ya nchi amekuwa kama mdogo. Haonekani vizuri na matendo yake. Ni kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kuokolewa na kuna jiunga na dhehebu au kanisa fulani. Kwa hivyo yeye Gideoni alimuona malaika na aliposhtuka akasema, nimemuona uso kwa uso, nimeongea naye. Zamani hizi tulizo nazo tunamuona Mungu kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuongei na malaika ili tuwe tumemuona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukienda huduma yeyote wanakudanganya danganya, tunaongea na malaika kila siku, utoroke mapema. Wengine watakwambia alikuwa amevaa kanzu. Kanzu. Toroka. Chukua Biblia alafu mguu kwenye kisigino kwenye nini? Kisogo. Mbio! Usionekane kwa sababu hii ni imani potofu. Sawa sawa. Sina maana tutaona malaika, nitakufundisha habari ya malaika. Lakini sio kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale. Kwa sasa kabla ya malaika tunampokea Yesu. Tunasikia Injili. Yesu anaokoa, alikufa kwa ajili yetu, alizikwa, akafufuka, yu hai, anarudi. Tukishasikia unaamini. Ukishaamini unaokolewa. Kwa hivyo imani inakuja kwa kusikia. Na ukishasikia unaokolewa, unakiri, unaokoka. Sawa? Kwa hivyo tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio chanzo cha kumuona Mungu kwenye agano hili. Amen. Mtu asikudanganye mpaka umuone malaika. Watakwambia uende ufunge ukufie forest kama wale wa, si mnaelewa? Shakahola. Kwa sababu watu wanadanganywa, yaani watu wamesahau Yesu alishakufa msalabani. Na kesi iliyopo leo ni kuamini tu. Oh, haujanielewa. Just believe. Ukishaamini umeanza kumuona Mungu moja kwa moja. Hallelujah. Haihitaji uende ukae forest unatafuta unasubiri malaika akuje. Shetani atakuja. Usifanye hayo mambo. Don't do that. Ili agano jipya linatuambia tunamuona Yesu. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hivyo na akasema mkiniona mimi mmemuona Baba. Kwa hivyo tukishamuona Yesu tumemuona nani? Baba. Na kama tumempokea Baba, akasema na mkiamini maneno yangu, mkashika sheria zangu, mimi na Baba yangu tutakuja, tutafanya makao ndani yenu. Kwa hivyo tukimwamini Yesu tunamwamini na Baba direct. Hakuna mahali pa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikwambia uende forest umngoje Mungu, ujue anaenda kunyonga. Just prepare to die. Huyo anakudanganya. Kwa hivyo sasa hivi tunamuona Yesu kwa kuamini. Tunamuona Mungu kwa kuamini. Kwa hivyo wakati amegundua kwamba amemuona Mungu, nimesema tafasiri yake sasa, tunaamini Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Anasema kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa. Na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana na ni mfalme. Tena kuzimu, hata mapepo huamini na kutetemeka kwa kusikia kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hivyo sasa tunamuona Mungu kwa kuamini. We believe that Jesus is Lord. That is all. Amen. Tunaamini alifanya kazi msalabani. That is what we believe. Kwa hivyo hata ninapohubiri hivi, ninahubiri kwa ujasiri wa kuamini. I believe that is all. Na nimeona matendo ya Mungu kwa kuamini, sio kwa macho tu, kwa kuamini. By faith nimeona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa amesema nimemuona uso kwa uso. My God. Bwana akamwambia peace be unto you. Jambo la kwanza unapookoka, once you receive Jesus, nisikilize vizuri. Ukijiunga na kanisa huwezi kupata amani. Ila unapomkiri Yesu ukaamini ndiye Mwokozi, result, matokeo ya kwanza huwa unasikia amani. Kwa nini kuna amani? Swali langu liko hapo. Kwa nini umwamini Yesu alafu upate amani?
Sababu ya kwanza, anaitwa King of Peace, mfalme wa amani. Is the King of Salem. Amen. Kwa hivyo ukimpokea Yesu ni lazima afanye registration ya amani kwenye moyo wako, kwa sababu ndiye mfalme wa nini? Wa amani. Amen. Hallelujah. Hiyo ni sababu ya kwanza. He is the King of Peace. Kwa hivyo kama dunia inatafuta amani, imtafute Yesu. That is all. Kama kuna familia haina amani, imtafute Yesu. Kama kuna wasichana wanapoteza muda kutafuta mwanaume hadi mwanaume ili wapate kutulia kwenye maisha, wamtafute Yesu. Hamjaelewa nimesema nini? Kama kuna vijana wanatafuta amani kwaenda kukaa kwa kina sugar mama au mama sugar sijui, watafute Yesu, ndio amani. That is peace. Amen. Kwa hivyo nazungumzia amani yetu ni Yesu mwenyewe. Amani ya Kenya ni Yesu. Amani ya ulimwengu ni Yesu. Sio kuwa na majeshi imara na bunduki nyingi na risasi na mfumo wa kiteknolojia. Hiyo sio amani. Rada za kusoma ndege, that is not, hiyo sio amani. Amani yetu ni Yesu. Anaitwa King of Salem, King of Peace, mfalme wa amani. Kwa hivyo unaposema tu nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wahubiri wenye akili watakuuliza unasikiaje? Ukishamaliza kukiri wokovu, wanakuuliza unasikiaje? The first thing utasema nasikia amani. Kwa nini? Umepokea mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano. Unaonaje rais anunue shamba Mawe Tatu aje kuishi Mawe Tatu? Si lazima ibadilike. Mbona hamjaelewa nimesemaje? Yaani rais wa Kenya atoke kule kwa Sugoi aje kununua hapa Mawe Tatu, hata kama atakuhamisha wewe, ila tu anunue Mawe Tatu aanze kuishi Mawe Tatu. Unafikiri hizi lami mpaka na ngiri zitabaki hivyo? No, lazima azibadilishe because ni mfalme ameingia. Kwa hivyo amani unaipata kwa sababu mfalme wa amani amekuja. Anaongoza kwenye amani. Na ndio maana mahali kuna amani huwa Mungu anafanya kazi. Lakini mahali kuna vurugu Mungu hafanyi kazi. Maana yeye ni mfalme wa amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Number 2. Kwa nini unapata amani unapookoka? Yeye alimwambia peace be unto you. Si umemwona Bwana? Basi amani iwe nao. Kwa nini unapata amani baada ya kumkiri Yesu? Wokovu ni msamaha wa dhambi, sawa? Mtu akisamehewa makosa mengi aliyoyafanya bila yeye kulipia chochote, alipiwe na mwingine, alafu aambiwe toka gerezani nenda. What do you think? Hautapata amani? Umelipiwa gharama ya gereza na makosa yamelipiwa na faili imefungwa na mlango umefunguliwa, umeambiwa go free. Yaani hata kama wewe ni gaidi, kwa mara ya kwanza utacheka, utasema Mungu yupo. Sio ni amani. Umesamehewa bure, madeni yamefutwa, makosa yamefutwa, faili imefungwa, manake hautashtakiwa tena. Ni dalili kwamba umefutiwa hati ya mashtaka, utasikia amani. Kwa hivyo, kwa sababu ya msamaha wa kutoka kwenye uzinzi, uasherati, ukahaba, kuua watu, kula nyama za watu, damu za watu, hiyo yote ikitoka na uchawi wote, ukishasamehewa kuloga watu na umesamehewa na Yesu. Fikiria umeloga watu mpaka wamekufa, alafu umekuja kuokoka, alafu amekusamehe, utakosa amani? Lazima uwe na amani. Makosa yote haya. Kuna mtu mmoja aliniuliza, mtumishi, kweli mimi naweza nikaokoka? Nikamuuliza, kwa nini unauliza hivyo? Akasema madhambi yangu ni mengi. Yaani haya mambo nimefanya yote kabisa, Mungu anaweza kuyasahau. Na mimi akasema, na mimi nitasahau mimi mwenyewe kweli, mimi tu mwenyewe naweza nikasahau. Nikamwambia kwa Yesu inawezekana. It is possible. Ukiamini itakuwa. Kwa hivyo msamaha wa dhambi unaleta amani. Kwa hivyo kwa nini mtu anapata amani anapookoka? Amesamehewa dhambi. Wale ambao huigiza kuokoka, hata wakimaliza kusema yale maombi hawapati amani, because hawakuamini na wanarudia maombi kama nadharia, ni kama dictation ya darasani. Sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Sema naamini, naamini. Sema natubu dhambi. Anakurithisha wewe unayehubiri, lakini haokoki, haamini.
Hao wanatoka hapo bila amani. Lakini mtu aliyeamini na akasamehewa, first thing ni amani. Because kutoka pale unasahau makosa yako yote. Kama Mungu alivyosahau na wewe unasahau. Mtu akija akufuata akwambie twende kwenye ukahaba, unamuuliza ukahaba ni nini? Anakuuliza wewe, acha mchezo bwana. Tulikuwa huko wapi? Sasa anakushangaa. Mbona unajibu kama umekuwa taira? Wewe umekuwa mento. Wewe unasema wapi? Kwani hujui ni wapi? Ah, wewe toka bwana, mimi sielewi. Hapana, huyu mtu endeni mpeleke shuleni mkaulize walimu kama amekuwa na kitabu. Mpeleke approved school. Maana kama ninavyoongea ni kama hajielewi. Huyu msichana sikuwa naye kule. Ah bwana, mimi sijui nini, umesahau. Na Mungu anasahau hivi. Kwa hivyo amani huja kwa sababu ya ondoleo la dhambi na majuto yake. Yaani imeondolewa dhambi na majuto yake yameondoka. Kwa hivyo unasikia I am set free, I am relieved, nimeachiliwa huru. Amani inakuja. Muulize mwenzako, wewe kweli umeokoka? Na siku ile unaokoka ulipata amani kweli? Mwambie kama bado, tukimaliza ibada uokoke tena. Haleluya. Mwambie kama bado, sasa tukimaliza ibada upige magoti hapa tukuombee uokoke tena, maana hauna amani. Haleluya. The only thing is peace. Unasikia amani. Na hata mtu akikuuliza, kwani gerezani nani alikufungua? Unamwambia si Yesu. Ah, kwani Yesu alikuwa na ufunguo? Alikufunguaje? Alinisafisha kwa damu hapo. Ah, makosa yakaisha, yameisha. Kweli. Huwezi kunywa kidogo tena. Ah, mimi sikunywa, siwezi tena. Kule kwenye uzinzi tutaenda? Ah, huko siwezi kwenda. Nilimaliza hii kazi. Niliacha kabisa. Tena hata mimi sikuwa huko. Sikuwa huko. Maana yake nimesahau. Na Bwana amesahau. Anasema tunasamehewa na kusahauliwa. Kama mbingu na nchi zilivyo mbali, ndivyo dhambi zetu zinavyowekwa mbali na sisi. Sasa unafika mahali mtu anakuambia, wewe si ulikuwa hivyo? Unamwambia mimi niangalie vizuri Johnny, mimi. Anakuuliza, wewe umekuwa mental. Ndio maana wanasema wakati mwingine hawa watu wameokoka hawana akili. Ni kweli kuna wakati tunakosa akili. Kweli kabisa kuna wakati mental kidogo inakuwepo. Kama ni mental vile. Kwa sababu mtu anakuambia kwamba tuliimba na wewe jana. Wapi? Saa ngapi? Mimi mwizi niangalie vizuri. Hapa sinafanana na Yesu mpaka unasemaje? Wewe niangalie, piga picha upeleke ukatoe. Tutamwona Yesu mwenyewe kabisa. Wewe huoni kama mimi ni Yesu? Wewe ni Yesu. Wewe si Victor. Mimi ni Yesu bwana. Ah. Ni kwa sababu kuna kitu kime hivyo, unanielewa kweli? Hata mtu akikuangalia unafanana na kondoo, kondoo sio mbuzi, kondoo, kondoo. Unajua kondoo na mbuzi vitu viwili tofauti, sawa? Unaona mbuzi na kondoo ametulia, ametulia. Sema, no, una sura kama umenisemea. Yaani mimi hata kwani ulinikosea? Yaani umesahau mpaka na watu waliokukosea. Hii inaitwa kuwa mwana kondoo. Umesamehewa dhambi zote. Ndio inafanya mtu awe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si mnanielewa kweli? Ukishasamehewa you have peace. Kwa hivyo unaweza kwenda shuleni na raha zako. Unaweza kwenda kutembea barabarani, you feel it. Na you feel wewe ni wa mbinguni. Mtu anakuuliza wewe ni wa, mimi ni wa mbinguni. Siku moja nilikuwa naenda stand Tanzania. Nilikuwa nawachezea makondakta wale. Wakifika kuja kuja gari iko hapa, naambia mimi naenda juu. Kondakta mmoja kabisa, wewe bwana, wewe pumbavu, toka hapa. Usinitukane bwana. Acha kunitukana. Kwani nimekosa nini? Si mimi nikwambia mimi naenda juu. Anakuambia hapo kuna gari linaenda mbinguni. Wewe nimekuambia naenda juu, niache. Nilikuwa nawachezea tu makondakta nikifika stendi. Nawaambia wanakuja yeye wanataka kuchukua begi, nawaambia wewe utanipeleka juu. Mimi naenda huko, wewe unanipeleka kwenye gari. Mimi naenda juu. Wapi? Juu mbinguni. Yaani pumbavu, toka hapa, hatutaki. Wewe wachungaji nao. Anapiga kelele. Mimi namwambia nini nimesema? Sasa anarudi mara ya pili, wewe acha mchezo bwana. Unakwenda wapi? Juu mbinguni, wewe usikii. Yaani uko free kumwambia mtu mimi ni wa mbinguni, sio wa hapa. Peace, amani. Na hivyo mtu anapokoka mara ya kwanza, hatumhukumu kwa matendo. Unanielewa kweli? Sawa? Ndio maana kesho naweza kukuta leo umeokoka, kesho umekosea. Na kuangalia tu. Najua huyu ni mtoto. Moyo uko sawa ila bado mwili unacheza. Kwa hivyo nampeleka polepole, atakapojielewa anabadilika kila mahali. Sasa hatuwezi kuanza kumhukumu kesho na wewe bado unafanya hivi.
Moyo kwanza, alafu baadaye tutaanza kumfuatilia pole pole. Hii usivae, usiongee hivi. Si kwamba hujaokoka, umeshasamehewa. Haya mambo mengine ni mdomo ulikuwa umezoea. Umeelewa? Kwa hivyo tunataka tukusaidie mpaka mdomo fanya hivi. Utoe ile imebaki. So unajua kuna wakati unakula unaacha kidogo hapa. Kama vile mdomo ulikuwa umetoboka, si ndio? Imepita hapa tunakwambia pagusa, unaanza. Sawa, sawa, sawa. Umenawa lakini umeacha upande huu. Kwa hivyo tunakwambia toa, toa, unatoa. Kwa hivyo ndio wokovu uko hivyo. Lakini siku ya kwanza ulisamehewa. You were forgiven. Umeelewa? Na ndio maana tunaweza kumvumilia mtu katika mambo fulani. Hatuwezi kwenda haraka kumwambia hili ni kosa na usifanye na usitoke, toka hapa. Tunaenda pole tukiangalia mtu kwa sababu nafsi yake imepona. Ila sasa mwili ulikuwa umezoea kutembea mpaka aanze kuvunja mguu polepole, kukata miguu polepole, ile kiu inaisha, alafu mwishowe anatulia anasema mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kama John. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza niseme hapa. Anasema peace be unto you, do not fear, usiogope. Alipomwambia amani, ukiwa na amani hauogopi. Na ndio maana nilimwambia amani iwe nawe, usiogope. Ukiwa na amani huwa hauogopi hata kufa. Wangapi mnaogopa kufa? Oh. Wangapi mnaogopa kufa? Niko serious, sina ufundi. Mbona kama hamtaki kusema? Wangapi mnaogopa kufa? You fear dying. Kwa nini mnaogopa kufa kama mmeokoka? Tuseme tu ukweli. Au mlitenda dhambi jana? Bwana Yesu asifiwe. Ukishasamehewa, you fear nothing. Hata mauti hauogopi. Japo hatusemi unakufa kesho, but you don't fear. Nilifundisha jana, sio? Sawa? Tumevuka mauti, tuko kwenye uzima, sawa? So we don't fear. Naomba Mungu akusaidie uokoke, uwe na amani, usiogope kufa. Amen. Unajua ukiogopa kufa maana yake una hatia. You don't know where you are going. Lakini kama una amani, you know where you are going. Na ndio nasema ukishamjua Mungu, ukishaokoka, ukishamkiri Yesu, you don't fear because you have the peace. Unajua amani ni nini? Umesamehewa. Amani ni nini? Umesamehewa. Na kama umesamehewa, kuna deni mbinguni? Umefutiwa deni, kwa hivyo you just go express. Kwa hivyo akamwambia na uwe na amani. Have peace. Amen. Kwa kuwa umeokoka, uwe na amani. Have the peace. Na usiogope. Baada ya kusamehewa, sawa? Unapata amani, alafu hauogopi chochote, hata kufa. You don't fear dying. Ninaomba watu wa Mungu wawe na imani na amani, wasiogope hata kufa. Amen. Sawa? Ukisikia wamezika pale, wamezika pale, usiseme when next. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale watu wamepata HIV, sio? Usianze kusema na yule tulikuwa na yeye, sasa wamezika huyo na mimi ni next. Unaanza kuji usiwe kama watu wa namna hiyo, sawa? Wewe tu uwe mtu wa amani. You are not next. Wewe unaishi uhubiri injili, sawa? So long as rapture haijafanyika, wewe uko hapa na uhubiri injili. Kwa hiyo lazima ufike mahali uwe na amani. Kwa hivyo alipomuona Bwana akaambiwa peace be unto you, uwe na amani. Do not fear, you shall not die. Sikiliza. Hauta. Unaona nilichokuambia jana? Akishakusamehe 1 2, atakwambia usiogope kwa sababu amekupa amani. Alafu 3 anasema you shall not die. Hiyo mauti aliyoambiwa Gideon kwa sisi sio hiyo mauti aliambiwa Gideon. Alikuwa anaambiwa hautaenda jehanamu. Si umeshaniona mimi? Tumemalizana. Mwambie mwenzako mmeshamalizana na Yesu wewe. Hakuna kufa. Mwambie hakuna jehanamu. Ndio maana yake. No hell. Kwa hivyo alikuwa anamwambia hautaenda jehanamu. Kwetu sisi ni jehanamu yeye anazungumzia. Sio mauti ya kufa mwilini. Alikuwa anazungumzia Gehanamu, mahali ambapo moto ulikuwa unawaka bila kuzima. Ilikuwa ni nje ya mji wa Yerusalemu.
Walikuwa wakitupa takataka na inawashwa moto mwaka mzima. Kwa hivyo ikaitwa Gehana. Ndio mfano wa Jehanamu, moto hauzimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaitwa Gehana, maana yake moto. Kwa hivyo alikuwa anamwambia Gideon, wewe hautaenda Jehanamu. Can you imagine? Mungu anakuambia wewe you will not go to hell. Can you imagine? Sio mtu wa mawe tatu. Unajua watu wa mawe tatu uachane nao. Nimekuambia uachane na watu wa mawe tatu. Yaani ni Mungu anakuambia you have been forgiven and heaven you are going. Sio watu wanakuambia. It is God. You will not die. Hata kama watakuja na unabii, tunasikia unakufa. You will not die. Laiti mngeamini kama mimi. I believe more than 120%. Kuna 120% kwenye hesabu? Mniambie, nyinyi si mnajua hesabu? Kuna 120% kwenye hesabu? Inaishanga 100, eh? Mimi na 120% katika kuamini kwamba mbinguni naenda na sitakufa. That is what I believe. 120. Muulize mwenzako, wewe una percent ngapi ya kuamini? Unajua kuna watu hata hawana 0.1 kwenye kuamini. They just wanakaa wanasema tutaona. Mtaona nini? Believe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia conductor mmoja, au nataka twende na wewe wapi? Nimwambia naenda juu, anabisha. Au twende na wewe saa hii huko wapi? Akajua lazima aende kufa. Hivi unanielewa kweli? Yaani kuna watu hawaamini habari za mbinguni. They just believe kujiunga na kanisa na kuzikwa. Naomba hiyo dini usiifuate. Hiyo ya kujiunga ili uzikwe, don't try it. Sawa? Zamani tukiangalia video, zamani tulikuwa tunaangalia movie, wanaandika hapo kabla haijaanza, don't try this at home. Mlikuwa mmeshaona hiyo? Kwa hivyo na mimi nakwambia don't try this in Mawe Tatu, kujiunga na kanisa. Don't try this in Mawe Tatu. Sawa? We. Sawa? Wow. Yuko mbali hata yuko hapa huyo. Kabisa. Tukimaliza tutakuombea, sawa? Yuko mbali hata yuko hapa. Yuko tu anacheza na watoto huko nje. Yuko kwenye michezo hapo alipo, akili ziko kule kwenye michezo. Nimeziona zinafanya. Ai! Mpaka yuko ameshangaa. Hayuko hapa. Zimechukuliwa zikaenda amekaa hapa. Bwana Yesu atakusaidia, sawa? Amen. Sema amen. Haleluya. Akaambiwa amani iwe nawe. You shall not die. The first thing Mungu anakuambia, hautakufa ukimwona. Unajua watu wanaenda kwa Mungu kuzikwa. Afadhali hiyo. Yeye amesema when you go to God you don't die. Hey, hamjanielewa. Niache kuhubiri maana hata hawaelewi. Nimesemaje? Watu wanaenda kanisani kuzikwa. One. Hiyo ni Mawe Tatu na Western Province inaongoza. Lakini nataka niseme huyu anaambiwa baada ya kuona yote, anaambiwa peace be unto you, you shall not die. Kumbe watu wakija kwa Mungu hawafi. Ai. Fikiria ningekuja hapa nikuahidi mauti. Eti I'm preaching lakini nakuahidi kufa. Is that preaching? No. Can you imagine? Au umekuja hapa, I'm preparing to bury you. Is that preaching? Ay. No. Yaani malaika anamwambia peace be unto you. Amani iwe nawe. Usiogope. You will not die. Hakuna hell hapa. Can you imagine? That is, yani hayo ndio maisha ya kanisa. Can you imagine? Hiyo ndio injili ya kanisa. Inatakiwa iwape watu uzima, kuwafanya waishi. Oh my God. Nisikilize. Nisikilize vizuri. Iwatoe kwenye maisha ya kwao, iwape maisha ya Mungu. Ndio maana yake. Maisha ya Mungu ni uzima, life unto eternal. Maisha ya Mungu ni amani. Hauhitaji kwenda kufanya ukahaba ili uwe na amani au uwe na maisha. No, it is peace be unto you. Hautakufa.
Kiasi gani? Akija kwa Mungu anaambiwa sio kwamba ndio unakufa, you will live. Oh, nisikilize. Hata kama huu mwili atakufa katika mwili huu, anaambiwa but your soul, nafsi yako itakuwa nami paradiso. Kumbuka ile mwizi msalabani akamwambia Yesu, nikumbuke ukienda paradiso. Akasema amini amini, utakuwa nami leo, sio kesho, paradiso. Kwa nini? Mauti ya mwili hayana shida. Tutakuwa nawe mahali ambapo mauti ya mwili haifiki. Ai, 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 ai. Tutakuwa nawe mahali ambapo hii mauti unasikia inang'amua na kuwaweka watu kaburini haiwezi kuingia wala haifiki na haitambuliki. Tutakuwa nawe hapo. Akaambiwa amin, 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 maana yake imethibitishwa, nitakuwa nawe leo paradiso. Hayo ndio maisha ya kanisa, na hiyo ndio injili ya kanisa, na ndio mafundisho ya kanisa, kuwapa watu uzima, sio kuandaa kwa ajili ya mauti. Na usikilize vizuri nakwambia leo. Hey! Hata hivyo kwenye Biblia ni mmoja tu ambaye aliandaliwa kufa, ni Yesu peke yake. Hey, soma Biblia vizuri. Yeye ndio mwanamke yule kahaba, ndugu yake Lazaro, alikwenda kuleta mafuta, akammiminia miguuni, akampangusa kwa nywele. Wanafunzi wakasema, Yesu, huyu mwanamke ameharibu mafuta mengi, tungeuza tukawapa maskini. Yesu akamwambia, maskini mtakuwa nao siku zote hapa mawe tatu, acheni kelele nyingi. Huyu mwanamke amefanya jambo ambalo ameandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Sikiliza vizuri. Na akasema kila mahali itakapohubiriwa injili, huyu mwanamke atakumbukwa, maana ameandaa mwili wangu kwa ajili ya maziko. Huyo peke yake ndio mwili uliandaliwa kwa ajili ya maziko. Watu wengine wote hawaandalii mwili wa maziko, wanaandaliwa roho kwenda uzimani. Haujanielewa? Haya, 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 haya. Yesu atusaidie. Umenielewa kufika hapo? Ndio maana malaika alimwambia you will not die, hautakufa. Tukija kwa Mungu hatufi. Tukiokoka we don't die. Tunaishi sasa. Ndio tunaanza kuishi maisha tuliyopangiwa. Haujanielewa? Wewe. Haujanielewa vizuri. Ndio tunaanza kuishi maisha tuliyopangiwa na Mungu. Kama uamini uende, isikuelewi. If you don't believe, hakuna injili nyingine. You will not die. Maanake nimekupa uzima. Can you imagine? Umelipiwa deni, umesamehewa bure, haujalipa chochote. Then unaambiwa hata uzima umepewa na hakuna kufa. Hata huwezi kufurahi. Mbona uishi kwenye wokovu kama gereza? Why do you live like uko gerezani wakati umesamehewa na umeachiliwa huru? Eh? Kwa hivyo nisikilize, sisi kutoka kwenye huu mwili kuhama kwenye huu mwili ukaanguka ukaenda kaburini is not a problem tu kwa sisi tuliookoka, sawa? Sio shida kwetu. Kwa sababu tunaenda mahali hatufi tena, we don't die. I wish ungeamini kama mimi. Nasikia niko mbinguni mbinguni, heaven heaven now. Naona malaika wanaimba na nasikia vizuri. We, eh? We, nasikia vizuri. Eh. We. Hakuna Mungu kama wewe. Naona malaika wanainama tu. Na unajua mbinguni mpaka na maua ya bustani yao yanainama hivi. Na anatoa harufu nzuri. Inaenda hivi, yanaenda hivi, yanainama hivi. Unafikiri story? Hujasoma Biblia? Mpaka na miti mtakatifu inafurahi. Tamani ufike. Acha mawe tatu unasema. Tamani ufike. Alafu eti niache Yesu. Niache Yesu na mambo haya niende huku duniani. Never. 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 Akamwambia you will not die. Kumbuka tuko kwenye kujenga madhabahu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tunakutana na Mungu. Tunapata amani. Tunaondolewa uoga. Tunapata uzima. Hakuna kufa. Hiyo ni hatua ya kwanza, kukutana na Mungu. Hey. Tuelewane na yeye. Tumwambie ukoo umetutesa, tunatoroka huko. Ukuria na Ukutiriki na Umaragoli umetuharibu. Huu ukuso huu. Tunatoroka, hey, tunaenda. Tunatoka, tunakata mikataba.
Tumekuja Yesu. Tumetoka kwenye ukoo wenye taabu na shida. Ukoo ambao mtu akiinuka anakufa. Ukoo ambao mtu akifanya hiki haimbi. Unaelewa kweli? Ha? Tunatoka Bwana. Kwa hivyo tunaenda tukutane kwanza na yeye. Tupate uzima. Tuambiwe imeandikwa life not death. Once tumepewa hiyo, tuna tiketi ya kwanza ya kuondoa madhabahu. That is the first ticket. Next, we can now face the family. Na tuiambie, I know. I know. Mlinisumbua muda mrefu sana. Ni vile sikujua kuna Yesu. Sasa nimejua. Kuna watu unajua hamjanielewa mpaka hapo. Hizi zinaa mnasema ndio ati ni kawaida huko kwenu. Ni vile sikujua mapema. Sasa nimejua. Unanisikia zinaa? Usionekane tena. Nimekupa ilani ya mwisho. For good. Bye bye. I'm gone. Dunia umesikia? I'm not on that side. Niko upande huu. Kwa sababu ameniandikia. Sio mimi nimejiandikia. Unajua ukijiandikia unaweza kufuta mwenyewe. But when he writes, umenielewa vizuri? Anapoandika ye anasema umepewa uzima. It is eternal. Na yeye sio muongo. Watu ni waongo, lakini yeye huwa sio muongo. Akisema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. I want to finish ili muende mfanye kazi zilizobaki. Sawa? Nini nasema? Amani. Amani iwe na wewe. Amen. Peace be unto you. Mungu akupe kuelewa. Nilipookoka nilipata amani kwa mara ya kwanza. Nilikuwa silali usingizi mimi. For very many years. When I got saved, nikapata amani. Hata ungekuja kuniambia kitu kingine nakuambia wewe ni umekosa akili. Because I felt peace was more than anything in my life. Na amani ilisimamia msamaha wa dhambi na hati ya mauti kufutwa. I don't die. Unanisikia vizuri? Wengine mnanisikiliza tu, muelewe nasema nini. Mimi nisingevuka 18 years, I could not cross kwa maisha yale niliyoishi kipindi kile. But I was forgiven na ikadeletiwa. I'm now more than that. Double than that, na naendelea na safari. What do I mean? Salvation is life. Kwa hivyo akasema amani iwe nawe, hautakufa. Then Gideon aliposoka tu hapo, sikiliza, anasema then Gideon built an altar there to the Lord and called it the Lord is my peace. Na Gideoni akajenga madhabahu hapo. Nisikilize, akajenga madhabahu hapo. Inaitwa nini? Bwana ndiye amani yangu. To this day it still stands in Ophrah which belongs to the Abiezrites. Na mpaka sasa iko pale katika sehemu inaitwa ya Waabezeri. Mpaka leo hiyo madhabahu iko. Ukisoma Biblia imeandikwa mpaka leo ipo, ipo mpaka leo. Mpaka inaandikwa Biblia na mpaka leo ipo. Maana yake ni nini? Mahali walijenga madhabahu zamani hakuna mtu anaweza kubomoa. Yaani mradi ni ya Mungu. Umenielewa kweli? Hamjanielewa. Kitu cha kimungu kikijengwa hakuna kubomoa. It is bad na ni ngumu. Unaweza ukaruhusiwa ukamaliza. Ukimaliza tu inajengwa tena. Sasa unajiuliza hiki ni kitu gani? Because kila ulipojenga madhabahu malaika alisimama. Umenielewa? Na ukija hapo unamkuta amesimama. Anakuambia unakuja kufanya nini? Nimekuja kubomoa madhabahu ya nani? Go away. Kwanza utukufu wake sio kuongea, you just run away. Nisikilize, naenda kumaliza. Akajenga, nisikilize. Baada ya kuwa amemaliza, nisikilize vizuri sana. Amemuona Mungu, ameambiwa hautakufa. Next point akaambiwa, akasema mwenyewe akafanya. Na Gideon sasa kwa sababu amemjua Mungu na hata kufa anao uzima wa milele, akamjengea Bwana. Kwa hivyo huwezi kujenga madhabahu bila kukutana na Mungu. Huwezi kwenda kwenye ukoo ukasema nataka kujenga madhabahu ya Mungu bila kukutana na Mungu. Ukiona nimerudi mawe tatu kuja kuanza madhabahu, sio kwenda kwenye madhabahu zilizoanzishwa na watu. Nimekuja kujenga madhabahu, nilikutana na Yesu. Sasa tutajuana mbele ya safari. Nilikutana naye akanipa maelekezo. Kama nilivyoenda Tanzania, Nimeinua madhabahu, nikaweka wachungaji, nimetoka, nimerudi huku, nimeinua madhabahu. Nilikutana naye, nilikuwa ninaomba, akaniambia sasa ondoka katika nchi ya Tanzania, rudi katika nchi uliyozaliwa, usiende kuanza madhabahu Nairobi. Kuna watu walinishauri niende Nairobi na walikuwa wanajipanga niende huko. Kuna wengine walinishauri niende Sirari mpakani huko, walikuwa huko wanajiandaa wawe washirika, wanasema washirika Kenya. Wengine wakaniambia Eldoret ndio umesomea, twende. Nikawaambia subiri, nina maelekezo, nenda ulikozaliwa wewe, kainua madhabahu kwa ajili yangu. Nimekuja hapa nikishakutana naye, nimekuja kuinua madhabahu. Ukileta maswali mengi mtakutana na Mungu ninyi wenyewe. Ndio maana sina wasiwasi na mawe tatu. Niliambiwa niende, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipokuja wewe, nimekuja mimi na niliambiwa niende. So ninaenda kwa mkataba na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa nimesema nini? Kwa hivyo Gideoni akatoka kwa ujasiri sasa, sawa? Akaenda akasema, akamjengea Mungu madhabahu inaitwa Jehovah Shalom. Okay. Ninaona nikiendelea kuzungumzia madhabahu ya Jehovah Shalom tutachukua muda mrefu tena. Hivyo nitaizungumzia next. Kwenye ibada ya Jumamosi nitazungumzia madhabahu ya Jehovah Shalom. Bwana Mungu amani yangu. Nitaizungumzia Jumapili. But nataka nimalizie hapa. Tukishaenda msalabani, tukaamini kazi ya Yesu, tumeenda Calvary. Kuna madhabahu kubwa inaitwa madhabahu ya Calvary, madhabahu ya damu ya Yesu, madhabahu ya jina la Yesu, madhabahu iliyotubeba wote tuokolewe. Tukienda kwenye ile madhabahu, ni madhabahu ya watu wote. Tumejengewa na Yesu mwenyewe kwa kazi ya msalaba, kazi ya mateso makali. Amen. Na hiyo madhabahu, tunapokwenda kwenye hiyo madhabahu, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri sana. Hiyo madhabahu inakuja ndani yetu kwa sababu tumeiamini na kuipokea damu yake itutakase. Kwa hivyo madhabahu ya Kristo inahamia ndani yetu, inakuwa ndani yetu. Ikishakuwa ndani yetu, manake tuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Kwa hivyo madhabahu ya Kristo iko ndani yetu. Nisikilize vizuri, madhabahu ya nani? Ya Kristo Yesu iko ndani yetu. Na hivyo sisi ni kanisa, sisi ni hekalu. Sisi tumembeba Mungu aliye hai. Sisi tumembeba Yesu mwenye uzima. Tumeubeba uzima. Mauti haimo ndani yetu. Umeelewa nimesema nini? Mauti haimo ndani yetu. Tunao nini? Uzima. We have life in us. Na kwa kuwa tuna uzima ndani yetu, tunaweza kuondoka sasa tuelekee kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye makabila, kwenye mataifa. Nilipoenda Tanzania aliniambia nenda ushughulike na kanisa langu. Nilizunguka nchi nzima, mikoa yote 27 ya Tanzania nilitembea yote, kuna mahali sikufika. Nilimalizia Lindi na Mtwara, wale mnasoma geography, iko mwisho wa nchi, iko nilimalizia. Nilipogeuka kaniambia, hongera mtumishi wangu, umefanya kazi niliyokuambia. What am I saying? Kanisa liko ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Wewe ni hekalu la Mungu. Madhabahu ya Mungu iko ndani yako. Uzima uko ndani yako. Namaliza. Gideon akatoka aende amjengee Mungu nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu atajiamini na kujitoa aende kwenye ukoo wa namna yote au familia yote aende kujenga madhabahu bila kuwa na Mungu. Ukijaribu unakufa. Watu wamekufa wengi tu. They tried kwenda kufight vitu vya kwao. Walizikwa because you have no authority. Bwana Yesu asifiwe. Anajiunga na kanisa, wanaingia kwenye maombi usiku mmoja, alafu anakwenda nyumbani anakwenda kupiga. Wanamaliza tu wanasikia ni mgonjwa amekufa. And then hawajui shida ni namna walipigana. Hawajui taratibu za kujenga madhabahu. Huwezi kwenda kupigana na vitu vya kwenu na huna Mungu. Viache vikae na wewe ukae. Lakini usipigane kama huna Mungu. Kwa hivyo Gideoni baada ya kuwa ameonana na Mungu, amemalizana naye hatua ya kwanza, ndio akaenda akasema, now I will build an altar. Kama umeokoka wokovu wa kweli, nenda ujenge madhabahu. But if not, achana na mambo ya madhabahu, kaa na wokovu wako uende mbinguni. Umenielewa nimesema nini? Kwa sababu unaweza kuanza na vita vikawa vikubwa kwa sababu wewe mwenyewe una Mungu. Na ndio maana sisi unatuona tulianza muda mrefu na tumepambana tukitoka pole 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 kwa maagizo ya Mungu mpaka unaona tunaenda. Unanielewa vizuri? Na tunaenda na safari kwa sababu ya maelekezo ya Mungu tu. Hatuendi tu kichwa kichwa, in Jesus name, in Jesus name, nimekuja kubomoa, nimekuja kuondoa. You cannot do that. Watu wengi wamefanya, wengine walikuwa wenda wazimu, wengine walikufa, wengine walikuwa vichaa. Mambo yamefanyika sana because hawakujua. Huwezi kwenda kupigana na uchawi wa kwenu na wewe mwenyewe huna Mungu. Huwezi kwenda kupigana na ngome za pombe, wewe mwenyewe huna Mungu. Huwezi kwenda kupigana na ngome za majini, wewe mwenyewe huna Mungu. Huwezi kwenda kupigana na ngome zilizotesa vizazi vinne kwenu na wewe ni kizazi cha tano, alafu unakwenda kupigana bila akili. Mimi nakataza mpaka watu wawe na Mungu. Na ndio maana waliojaribu wengi tena walijikita kwenye maombi, wakafunga wakafunga. Walipomaliza kufunga, kufunga sio shida, kuwa na Mungu ndio shida. Walipomaliza kufunga akapigwa moja tu chini. Mnasikia kifua kimefura, ameenda. Kumbe waligusa madhabahu za giza na hawana Mungu. Ndio tunaambia watu waokoke kweli. Kutana na Mungu kwanza, akuambie mimi na wewe ni kitu hiki, na uone nguvu za Mungu hizi hapa, alafu usikie amani, nenda ujenge. Kama hujasikia, endelea na safari yako. Mfuate Yesu uende mbinguni tu, mengine achana naye. Tumeelewa? Lakini sikuambii ufanye hivyo. Ukishakaa na Mungu utapata maelekezo, sawa? Utaanza kujua what to do, kwa sababu hata Gideoni hapa alianza baada ya kuwa amekutana na Mungu na akasikia ni vyema nijenge nini? Madhabahu. Maana haikuwepo madhabahu ya Mungu, kulikuwa na madhabahu ya Baali ya baba yake. Umeelewa nimesema nini? Kwa hivyo ilibidi aibomoe, ajenge kwanza madhabahu ya Mungu kabla ya kubomoa ile madhabahu nyingine. Sasa ukijenga madhabahu ya Mungu unabomoaje? Hivi unaweza kubomoa hii nyumba mnaishi Joni na hujajenga nyingine ya kuishi? Mpaka ujenge nyingine ndio useme sasa tunahama hapa. Kwa hivyo alijenga kwanza madhabahu ya Mungu baada ya kusikia na Mungu, ili kutoka hapo aende sasa abomoe. Mimi nitaenda kuzungumzia madhabahu ya Jehova Shalom Jumamosi inayokuja. Maana nikiendelea saa hii muda umeisha. Na Jehova Shalom ni madhabahu inatakiwa izungumziwe ndani ya saa moja. Kwa hivyo sitaendelea kwa sasa, lakini nitakwambia hebu kaa na Mungu. Haya mambo ya kutaka tu kupigana pigana vita achana nayo kama hujaelewa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hujaelewa Roho Mtakatifu, tulia kwanza umuelewe. Amini. Alafu ninasema ukae na Mungu mwenyewe. Kwa lugha rahisi, fanyia kazi wokovu wako, sio? Soma neno, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, jifunze kuomba, utakatifu. Hakikisha kwenye michanganyo umetoka. Sawa? Huko kwenye mixing mixing, toka huko. Kaa straight, straight, mpaka usikie, sasa hapa nina Mungu. Naweza kufanya lolote. Kama hujasikia hivyo, naomba usikie na madhabahu. Umenisikia vizuri? Ushaanza kufika nyumbani unasema sasa mtaona. Nani wataona? Achana hiyo story. Kaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambia nitakupa ushuhuda wa watu wa kuchezea madhabahu. Kwa sababu watu wanakuwa hawana Mungu, bado unafanya uasherati, bado wewe ni muongo, bado wewe sijui nini, kiruka njia, maneno maneno. Alafu unataka kwenda kupigana na shetani. You don't fight the devil na umevaa nguo yake. Toa nguo zake zote utupe, sawa? Alafu uende kupigana naye kama umekaa vizuri na Mungu. Sasa mimi nakushauri tafuta uso wa nani? Wa Mungu. Usipigane na madhabahu za kwenu na haujatafuta Mungu. Umenisikia vizuri? Na sio kazi yako kupigana na madhabahu ya giza, ni wewe kwanza ukae na Mungu. Mungu ndiye atakupanga. Umeelewa Kiswahili changu? Atakufanya nini? Atakupanga ufanye nini sasa? Baada ya kuwa ameona mtoto hata akipita mtihani, si serikali ndiye inapanga shule ya kwenda au mnapanga ninyi wenyewe? Serikali ndiye inasema huyu aende Msingu Boys, ndio? Sawa? Kibayo Boys High School, huyu anasema huyu aende Kakamega Boys High School. Serikali ndiye inachagua kulingana na alivyopita, si ndio? Na Mungu naye atakupanga. Mwambie mwenzako Mungu atakupanga tu. Usiogope. Wewe endelea na wokovu. Mwambie mwenzako endelea na wokovu. Mungu atakupanga.
Akisha kupanga sasa ndio unapangika. Sema okay, umeniambia nini Mungu? Leo nenda ubomoe madhabahu ya aina hii nyumbani kwenu. Na hautapata shida. Hakuna shida yoyote maana Mungu ndiye amekwambia. Kama hajaongea tulia. Endelea kujaza mafuta, sawa? Kunywa nguvu za Roho Mtakatifu. Soma neno Genesis, Revelation, rudia tena, sawa? Ujae maandiko. Mwambie Mungu, macho yangu yawe ya moto, mdomo wangu moto, masikio moto, mwili moto, niwe fire. Oh my God. Nikishakuwa fire, you can do anything now. Hapa Gideon alikuwa anasikia fire, akasema cha kwanza najenga madhabahu. Kwa hivyo kama madhabahu hakuna, inatakiwa ujenge. Usianze kubomoa, jenga ya Mungu. Hakuna anayekupinga Mungu. Ukijenga madhabahu ya Mungu kama ulivyookoka, hakuna aliyekupinga. Sio umeokoka? Kwa hivyo kujenga madhabahu ya Mungu haina upinzani. Go raise. Kuanzia leo najenga madhabahu. Wasichana wote watakaozaliwa kwenye ukoo watamjua Mungu wa kweli. I'm the one raising the altar. Vijana watakaozaliwa kwenye familia hizi kuanzia sasa mpaka vizazi vyote watamjua Mungu aliye hai. Unajenga madhabahu na unalia machozi, unaifunika damu ya Yesu. Na kuanzia siku hiyo unasikia kelele zinapigwa huko, watu wanaanza kujua Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Unasikia na kanisa yenu na nami inakuja. Au unasikia yule town ameokoka, anaenda kutumika. Inaanza hivyo and then utakuta baadaye watu wameokoka. Nini maana yake? Kuna msichana alisimama. Umenielewa nimesema nini? So from today you are free. So umemjua Mungu. Raise up your hands na mwambie Bwana, na kujengea madhabahu ya ibada ya kweli. Katika familia hizi watu hawakukujua wewe. Watu walikunywa pombe, watu walifanya uasherati, watu walifanya ukahaba, watu walivuta bangi, na pombe ndio imetufikisha hapo. Watu waliiba, watu walilala damu kwa damu, zinaa ilifanyika. People, watu sasa mpaka hatujui tunaenda wapi, lakini sasa tumeelewa njia. Wewe ndiye Mungu, na kujengea madhabahu ya kweli. Bwana, nipokee mimi na ujenge madhabahu yako katika mji huu. I will represent you in my family. Nitakuwakilisha kwenye ukoo wetu. Nimekuja katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, shuka, fanya kazi yako. Just raise an altar, simple, simple and clear. Amen. Chukua maombi yako, raise an altar for the daughters. Wasichana wote watakaokuja nyuma yako. Raise mpaka na wakwako mwenyewe. Sawa? Those kama utaishi siku moja na wewe uwe na familia. You create an altar for them. Tengeneza maisha haya. Watu walikuwa wasomi, najenga madhabahu ya kusoma. Ili mimi nisome nifike mbali na wanaokuja wapita waende. Wakute kuna madhabahu wakikanyaga hawaanguki. They go to university, PhD and rest of them. Tupate watu wakubwa kwenye familia hii. I am building the altar for you. Na Bwana, katika vizazi vyetu hakutakuwa na wanywaji wa pombe. I'm building an altar for you. Accept me Jesus. Kama ulivyonipokea, nipokee na familia hii yote. Oh my God. Nipokee na hawa watu wetu. Nipokee na hii vizazi vyetu. Watu hawatakunywa pombe, hawatapotea kwenye bangi, hawataishia kwenye kuchinjwa. I am laying an altar for you Jesus. Come, do your will. Inaitwa kujenga madhabahu. Hiyo sio kazi ya kupigana, ni Yesu wanamwakilisha tu anafanya. Sawa? Na iko Calvary kwa damu ya Yesu. Ukishamaliza damu ya Yesu inafanya kazi. Jina la Yesu, damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, neno la Mungu. Hiyo ndio vifaa. Tumia hiyo vifaa kujenga. You don't have to put sadaka hapa. Sadaka ni Yesu mwenyewe. Umenielewa kweli? Ukishamaliza sasa tutazungumzia madhabahu ya Gideoni ya Jehova Shalom. Jehova Shalom. Bwana amani yangu. Mungu awabariki. Simame tumshukuru Mungu tuweze kwenda nyumbani katika jina.